Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza, maana maandiko yanasema nawe utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mamilioni ya watu leo duniani hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Lakini pia watumishi wengi hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Tunashindwa kujua maisha ya duniani ni ya muda. Kama jinsi tulivyokuja mikono mitupu, kuna wakati tutaondoka mikono mitupu. Utajiri wa dunia, kumwabudu shetani, kumtumia shetani au kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, unapoteza muda wako, na yote hayo ambayo unayatafuta ni ya kimwili. Kuna wakati utatolea hesabu huku ukiwa unaogelea moto wa jehanamu ya moto. Sasa leo nataka nikufundishe popote pale ulipo na unaponisikiliza. Wewe ni mtumishi una madhabahu, au wewe ni muumini unafuatilia madhabahu. Haya unapoyaona unayaendekeza wewe kama mtumishi au muumini anayaona kwenye madhabahu fulani, jua atajikuta anaenda jehanamu bila kujua. Kwanza, makanisa au madhabahu ambayo sana sana yanahubiri watu wengi kuhusu vitu na kuwatanguliza watu wengi kuhusu vitu vya mwilini kuliko vya rohoni. Yesu anaonya kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 na ya kwanza, ukisoma na ya 3, kwenye hizo utaangalia kanisa ambalo alilionya, kanisa la Laodikia. Anasema hawa ni matajiri wa mwilini lakini maskini wa rohoni. Ni watu ambao ni uvuguvugu. Wao wanahisi wanapenda sana vitu vya mwilini, lakini Yesu anawaambiaje kwamba dhahabu yao wanatakiwa wajue ni chafu. Kwa hiyo wanatakiwa kama wanataka utajiri unaodumu wanunue dhahabu kutoka kwa Yesu ambayo imesafishwa kwa moto. Kwa hiyo ukiona unafuatilia zaidi kutafuta utajiri wa mwilini lakini hauna muda tena na Mungu, jua utaenda jehanamu. Kumbuka maandiko yanasema hivi kwamba hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili, maana atampenda huyu na kumchukia huyu. Lakini tunaona Yesu ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Za mwilini ni kwa kila mtu, kila kiumbe chochote kinachomjua Mungu. Ndio maana baraka za mwilini tunaona Mungu mwenyewe alizitoa siku ya kwanza alipomuumba mwanadamu. Soma kitabu cha Mathayo, cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Pale mwanadamu yeyote au anamjua Mungu kwa sasa au ameamua kumwasi Mungu, ina maana anaweza kuwa tajiri. Lakini utajiri wa Mkristo ni pale anapokuwa na nguvu ya rohoni, anatubu dhambi zake, anawafundisha watu wengi kumjua Kristo na kutembea naye, sio kutumia hicho kimvuri kuwaibia watu, sio kutumia hicho kimvuri kuwanyonya watu, sio kutumia hicho kimvuri kwa kuweka roho wa shetani ndani akatawala madhabahu huku ukiwaangamiza na ukiangamiza nafsi za watu wengi. Hizo zote utadaiwa huku ukiwa unachoma moto. Kumbuka hivi vitu vya dunia vyote ni vinapita, ni kama maua, ni kama takataka, ni kama matope. Unapovitanguliza wewe ni mtumishi au wewe ni muumini, jua utaenda jehanamu ya moto. Ni wakati wako wa kutubu, kumtafuta Yesu Kristo wa kweli, kuacha kutanguliza hayo mambo ya mwilini na kuwaelekeza watu wengi kwenye vipawa, kwenye karama, kupenda vitu vya rohoni, kumtafuta Mungu, kumtafuta Roho Mtakatifu, kutembea na uhusiano mzuri na Mungu, ili usije ukadaiwa hizo nafsi za watu ambazo umezipeleka kuzimu. Lakini kitu cha pili, yanapenda sana hayo makanisa, yanapenda sana pesa na yana utaratibu wa kutanguliza sadaka kama njia moja ya ukombozi wa wanadamu. Ukiona wewe ni mtumishi, umeiacha imani ya kweli, unatanguliza watu sadaka, unawadanganya watu kwamba wakitoa sadaka ndio watabarikiwa au ndio watasamehewa dhambi, jua utajibu hayo mashtaka na utaenda jehanamu ya moto. Kumbuka, sadaka inayopita sadaka hata ya damu ya Habili ni damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 8, awaambia nimewapa bure, toeni bure. Lakini wengi leo wanatumia hicho kigezo cha kuwaibia watu, kuwauzia watu vitu na kuwaibia watu. Maisha yako, kumbuka, upo kwa muda tu. Kuna wakati na wewe utayeyuka kama nta.
Usiwe na kiburi cha uzima, amua kununua dhahabu safi kwa Yesu. Mrudie kama we ni mtumishi, na we kama ni muumini unategemea na umetekwa na hao, jua moja kwa moja utaenda jehanamu ya moto bila kujua. Lakini tatu, makanisa hayo hayaamini katika Roho Mtakatifu na yanahubiri. Huhubiriwa makanisa, hahubiriwi makanisani, bali wanatumia uvuli wa malaika. Rokondika sakabodi hadiada. Kumbuka rafiki yangu, hapa duniani Roho Mtakatifu ndo anayeweza kukufunulia, kukuonesha hali halisi inayoendelea. Kumbuka maandiko yanasema tusiamini kila roho, bali tuzijaribu hizo roho tuone kama zinatoka kwa Mungu. Kuna watu leo tunawaamini kama ni watumishi, lakini ni kumbe ni maagenti wa shetani. Wengine wanaenda kuzimu, wengine wanafanya mambo ya ajabu. Sisi tunajikuta tunaingia kwenye mikataba tusiyoijua. Nafsi za watu wengine pia zimeuzwa. Kwa hiyo usipogundua utapotezwa. Ni ngumu sana kutambua mtumishi wa Mungu na wa shetani. Wengi Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wanatembea wakiwa kama kwenye utakatifu na wakifundisha vizuri sheria ya Bwana, lakini wao si watendaji wa hilo neno. Ndio maana Yesu akawaonya wanafunzi wake, kuweni makini na chachu ya Mafarisayo. Sasa haya ni makanisa ya Kifarisayo, lazima uwe tayari kuyaelewa na kuwa tayari kumtafuta Roho Mtakatifu akufunulie ili usije ukaangamia siku ya mwisho. Lakini nne, wanaongoza watu kuwa na ibada za vitu na kuviamini vitu kuliko neno, kuliko Roho Mtakatifu. Unakuta ni ibada za vitu na watu wanaelekezwa kwenye vitu kuviona kama Mungu wao. Wengine wanatembea navyo, wengine wanaviweka kwenye mito yao, wengine wamevizika sehemu, wanavifanya kama hirizi. Wamemwacha Roho Mtakatifu, wameliacha neno la Mungu, wamemwacha Mungu, wameiacha ibada, wanaacha kuomba sana, kufunga sana, kusoma neno sana, kukesha sana, wakitegemea kwamba watatetewa na mtumishi siku ya mwisho. Ndugu, hakuna mtumishi yeyote atakaye kutetea siku ya hukumu yako. Kasi yako ya kumtafuta Mungu, ya kusoma neno, kuabudu sana, kuomba sana, kukesha sana, kuacha dhambi na maovu, ndo tiketi itakayokufanya uokolewe siku ya mwisho. Lakini tano, wana sherehe na ibada fulani za kishetani ambazo ni za siri, na huko ndipo wanamwabudu Mungu asiye Mungu wa dunia hii. Ina maana wanamwabudu shetani, wanamwabudu shetani wa Artemi, wanamwabudu sinagogi shetani wa Apollo, shetani anayelenga vitu fulani fulani, ibada fulani fulani. Ni kweli nyie waumini hamwezi mkajua, lakini ni ibada ya kishetani ambayo wewe huwezi ukaielewa mpaka uwe na macho ya rohoni, mpaka ufuatilie, mpaka ujue hicho kitu, uchunguze, mpaka umwombe Roho Mtakatifu akufunulie. Hayo yote wengi wamepumbazwa, wengi wamepigwa upofu, hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Usije ukakimbilia mtumishi kwa sababu ya idadi ya watu, kwa sababu ya ishara, kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya vitu kama hivyo, kwa sababu ya kufukuza pepo. Hapana, hata shetani atafanya miujiza mingi siku ya mwisho. Tunachotaka kuangalia si kusema kwamba mtu akiwa na watu wengi kwamba ni wa shetani. Hapana, hicho kitu usijaji hicho, kwa sababu hata Yesu mwenyewe kipindi kile chake alikuwa anafuatwa na watu wengi. Tunachokiangalia, chunguza mafundisho, chunguza Roho Mtakatifu akuelekeze. Wana watu wengi, hata wana watu wachache. Mhubiri wa shetani anaweza kuwa mhubiri wa shetani bila kujali na watu wengi au na wachache. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutumia Roho wa Mungu uchunguze. Uangalie Mungu anakuonesha ndoto gani. Uangalie Mungu anakupa maono gani. Uangalie Mungu anakuonya juu ya kitu gani, ili uweze kutembea katika kweli, usije ukaishia jehanamu ya mwisho siku ya mwisho. Lakini sita, wanatumia kimvuli cha Kristo kujitajirisha, na siku zote wanatamba juu ya utajiri wa kimwili, lakini pia wana kiburi sana na kutembea kama watu wenye kiburi cha uzima. Mtu yeyote ambaye ana kiburi cha uzima, maana Paulo anasema lazima mtu yeyote asitambe kwa lolote, bali aseme Mungu akipenda itakuwa hivi. Kumbuka maisha ya mwanadamu, shetani ndo ana kiburi na anatembea katika kiburi cha uzima.
Kwa hiyo ukiona mtumishi anakuwa na kiburi cha uzima, kiburi cha vitu, kiburi cha mali, kiburi cha utajiri wa vitu vya duniani, lazima uwe tayari kujua, kuelewa. Na wewe mwenyewe kama ni mtumishi umeanza hiyo tabia, anza kuchunguza, anza kuelewa, anza kufahamu, ili usije ukajikuta unamchukiza Mungu na Mungu anakuacha. Mungu anahitaji watu wanyenyekevu. Maandiko anasema unyenyekevu hutangulia kuinuliwa, lakini siku zote kiburi hutangulia anguko. Ni kweli inawezekana ulikuwa mtumishi mzuri wa Mungu, lakini ukiona kiburi kinaanza kuingia, jua moja kwa moja unaelekea kuja kushawishiwa na shetani na kupoteza. Lakini wewe kama ni umini, unashangaa kiburi cha uzima kinaanza kuingia, jua moja kwa moja utavutwa na kudanganywa. Mwisho wa mwisho utainuka mabawa, na mwisho wa mwisho shetani atakumiliki na Yesu atakukataa siku ya mwisho. Mimi naitwa Apostle Johannes John, rafiki zangu, nawapenda mno. Yesu nahitaji akuokoe, akuinue, akurudishe kwenye misingi yake. Kama wewe ni mtumishi umeanza kumwabudu shetani na kumtumia shetani, okoka, acha maovu, matunguli ya chome, uombe rehema, umrudie Yesu Kristo. Kama wewe ni muumini unamwabudu shetani, rudi kwenye misingi, lia, nyenyekea, mtafute Mungu, maana moto uko karibu na tuko kwenye majira ya 67, I mean 69, tunaelekea jira la mwisho la utabiri wa Danieli, jira la 70, majira ya 70, ambapo sasa hukumu ipo karibu. Majira yamefika sasa. Injili ya toba na msamaha lazima ianze kutembea. Injili ya ufalme ianze kutembea, ili watu waache kuangalia vitu, wamgeukie Mungu wa kweli, watubu, waache maovu, ili siku ya mwisho usije ukaishia jehanamu ya moto. Nakupenda sana. Yesu anakupenda kupita kawaida, anaweza kukuokoa. Maana maandiko anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wanapoomba wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza toka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Kumbuka Sauli na yeye ambaye anaitwa Paulo, alikuwa na yeye anamtumikia shetani, anawatumikia Mafarisayo, anamtumikia Mungu wa kishetani, lakini baadaye alikuja kumgeukia Yesu wa kweli. Baada akatubu, akarudi kwenye misingi na kutumiwa na Mungu. Na wewe pia, Nebukadreza pia kuna kipindi alitubu akamwamini Mungu, akatembea kwenye misingi ya Mungu. Na wewe pia unaweza utubu bila kujali umeanguka mara ngapi. Wewe ni mtumishi, ni muumini, usikubali nafsi yako kuja kutelekeza. Maana maandiko anasema yafaa nini mwanadamu au upate ulimwengu mzima, lakini mwisho wa mwisho aitelekeze nafsi yake. Ninawapenda sana. Yesu anawapenda, ndio maana anataka kuokoe. Yesu hakudhihirika ila hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Yesu anakupenda. In Jesus name, shalom.